Poa kabisa kabisa.
Sema mtoboi.
Walisema tutoboi, lakini falsafa yetu gusa achia twende kwao. Leo imetupa ushindi na tunamsubiri Mwarabu hapa kwa Mkapa ili tumalize mechi yetu na kuweza kuingia robo finali.
Mbona Aziz Ki kawaokoa leo?
Ni mchezaji wetu yule. Ametumia nafasi, kipa alibana katikati, kachungulia, kapeleka mashine na tumetegeza nafasi nyingi lakini wameshindwa kuzitumia. Kwa hiyo tunamsubiri Mwarabu hapa tuje tumuue tatu na kuendelea.
Wanasema eti bwana Ibenge kawaachia eti.
Ibenge kawaachia, umeona bifu lile baba? Umeliona lile bifu?
Bifu lipi?
Umeona wale mawingu walivyokuwa wanatembea? Wasifie, ukiona mtu anakimbia, msifie na anayemfukuza.
Okay. Ukiona mtu anakimbia
Usimsifie anayokimbia, msifie na anayemfukuza.
kwamba nani sasa alikuwa anafukuza, nani alikuwa anakimbia?
Alikuwa anakimbia Yanga, anafukuzwa na Al Hilal.
Lakini bado haijaisha mpaka iishe. Kuna Benjamin Mkapa.
Imeshaisha hiyo. Hapa nyumbani kwetu tunamaliza tu hapa.
Benjamin
Tunakuagiza tu mtani. Wewe umeshavuka? Tunakuagiza tarehe 18 kwa Mkapa hapo.
mpira una matokeo ya kushangaza sana.
Ndio ilivyo. Lakini kwa Mkapa tunaua tu.
Vipi lakini kwa upande wa mechi ya leo?
Mechi ya leo,
Gani umeona kulinganisha na ile mechi ambayo mlipoteza hapa kwa Mkapa?
utofauti wa leo imeonekana kwamba Yanga walikuwa na hasira, lakini mechi ilikuwa ya kwetu. Ulikuwa ushindi wa zaidi ya goli moja na wameshindwa kutumia nafasi nyingi, lakini tunashukuru mpira umeisha kwa kuwafunga na kupunguza kabisa matumaini ya kutokushiriki. Kwa hiyo tutashiriki atakapokuja Mwarabu, tutafunga, tutaingia robo finali.
Kuna ambao walikuwa wanasema bwana kama leo Kibwana Shomari mechi imemkalia hivi.
Kibwana Shomari amezidiwa na yule kijana, lakini ametumia nguvu za ziada na ameweza kumdhibiti na kuweza kuleta madhara.
Unajivunia kiasi gani kupata matokeo kwenye ardhi ya ugenini?
Tunafurahi kwa sababu Yanga ndo zetu, tumeshajishika, gusa achia, twende robo finali, ndio kilichobakia hicho.
Wanasema mfika robo finali ndo moja kwa moja hiyo.
Huu mwaka wa kwetu. Nataka tulete historia.
Bwana, asante sana mzee wangu.
Nashukuru.